Mimi nitakuuliza swali moja tu, na wewe kama una swali niulize, kama huna basi tusubiri dakika zitimie. Kama una swali la kuniuliza niulize, kama huna
Lini naweza nikaenda kituo cha afya chochote kupima?
ndio swali hilo.
Ndio.
Yaani mara ngapi tunapima tunakuta mstari uko hivi?
Hii ni mara ya pili, tarehe 6 na tarehe 28 leo. Acha ile tarehe 10 na no, tarehe 24 unakumbuka? Yep. Ile silikuwa mmoja ule kama
Fifia. Kwa hiyo ni mara ya pili,
hii mara ya tatu. Mara kwanza kwenye gari ilikuwa tarehe 24, mara pili tarehe 6 hapa, mara tatu leo tarehe 28.
ni mara ya tatu. Kwa hiyo ni miezi mingapi?
Miezi miwili mmoja kama na sababu kutoka mwezi wa 4, mwezi mmoja kama na siku 10 au 20. So mimi naye tulikutana mwezi wa 4 tarehe 12, ambapo tarehe 10
Na nilikwambia tukishaona hivi tunatizama mara ngapi?
na mwisho ilikuwa tarehe 24 mwezi wa 6. Ndio nilikuwa na kliniki moja inamaanisha.
Kwa hiyo imeisha sasa.
Kliniki moja si ya mwezi wa 6
Ambapo tarehe 20 na ngapi?
tarehe 24.
24 mwezi wa 6. Sasa tukishamaliza hiyo
Ndio.
ndio unaruhusiwa ukapime kokote kule. Lakini hata hivi si bado moja.
Ndio.
Unaweza kupima sehemu yoyote ile. Mimi angalizo langu kwa ni vipimo.
Ni hivi vipimo.
Nenda hospitali yoyote ambayo unaiona unaifahamu. Kinachonishangaza mimi, wewe unaongea na mimi vizuri ukiwa na mimi, lakini ukiona mtu kavaa jacket leupe
Lakini
hamuongei vizuri, sijui ni kwa sababu gani? Kwa sababu
yani hivyo vitu vya kuangalia expire date niko navyo makini. Nilitamani kipindi ambacho ulikuwa una changamoto za vipimo, nilitamani kununua nje. Inamaanisha duka la dawa na nini.
kwa nini usikwende hospitali?
Kila nikienda hawana vinaofanana. Na kuna hospitali ambayo nilikuwa nafanya hii kliniki hakuna kilichofanana.
Kwa nini sasa unamhudumia mtu ambaye vipimo havifanani?
Mimi pale nikaachana navyo.
Ulimuuliza lakini, bwana, kwa akajibu nini?
Nilimuuliza yule daktari, nikamwambia mbona expire date ya ilikuwa maji na kipimo mbona tofauti? Hata mimi mwenyewe sikuangalia. Hicho ndio cha amenijibu.
Sasa sikeshaangalia, kwa nini asitafute kilichokuwa tayari akakupima kama keshaangalia?
Hakikupatikana kwa muda huo.
Kwa nini usiombe appointment nyingine?
Appointment inaweza nikaomba hata siku yoyote.
Pale usina maana ikaonekana ndivyo sivyo.
Ndio.
Kwa nini kumwomba appointment? Bwana, naomba nije kesho au kesho kutwa au mtondogoo kuja kuangalia hii expiry date kama umepata vipimo viko ili unipime. Kwa sababu unajua kitu nachoona ndio ukweli.
Yes.
Unajua mtu anaweza kusema ukweli mtu akakulaumu.
Speak the truth. Ujue ukweli unamjenga mtu.
Ukweli kitu nachoona Watanzania wana matatizo. Wana matatizo sana sana sana. Utaona mtu anazungumza Kiingereza lakini mkichwa hamna kitu.
Ndio.
Tatizo sasa, kama daktari ndo kaona, nani mwingine aone? Okay, fine. Kapitiwa ni binadamu. Wewe ambayo umeshaona, kwa nini usikubali kufanyiwa kitu ambacho kiko right? Kwa nini ufanyiwe kitu ambacho kiko wrong? Kwa nini?
Kutokana na yale mazingira mimi
Mazingira gani?
yani hakukuwepo na hicho ambacho kipo sahihi. Umenielewa?
Sasa kwa nini usimuulize bwana, wewe ndo daktari?
Kwa hiyo appointment nitaomba.
Mimi nakuruhusu nenda hospitali yoyote, sehemu yoyote.
Ndio.
Mimi nafanya hivi, nitalifafanua hili leo. Nafanya hivi kwa sababu kuu tatu.
Yep.
Sababu ya kwanza, tunajaribu kuangalia, je, negative imetoka mwezi fulani. Je, huyu mtu ndani ya mwezi mmoja kuna kitu gani kitabadilika? Tunampa mwezi wa pili, kitu gani kitabadilika? Mwezi wa tatu hakuna kilichobadilika, tafsiri yake Hakuna masalia wala yaliyokuwepo katika mwili.
Maambukizi mapya wala
Tunampa gepu hiyo ya miezi 3.
window period
Akishavuka miezi 3 naweza nikamuingiza kwenye programu yangu ya mwaka mmoja na miezi 2 ili kuona awe huru, kwa sababu mwingine anashindwa kujizuia.
ya chanjo.
So jana kulikuwa kuna ugomvi hapa, mke hapa hapa ofisini, mke na mume.
Hapa hapo ofisini. Ni wale ambao walikuwa na vipimo vilikuwa vitano. Walikuja na vipimo vitano au sio wao?
So mke na mume, acha hao. Mke na mume. Mke aliletwa na mama yake, tuna mama yake, lakini sasa wao wenyewe wakashauriana, sasa tuko tunafanya kazi bure, mbona mume tusimleti mume? Basi akaja mume. Mume akawa kidogo changamoto changamoto na nini na nini, maskini ya Mungu amezaliwa na tatizo hilo. Tukamtibu akapona. Alifuatilia sana, tukamtibu akapona. Sasa akaja jana, mara vup kaingia mke na mama, mara vup kaingia mume. Kumpima mke, mstari wa positive ukaonekana. Nikamwambia dada yangu, hutumii dawa pasavyo.
Pasavyo.
Kweli nilivyoona mimi nakaribia kupona nikaacha kutumia dawa, nikawa natumia mara moja. Sasa ukawa ugomvi mme na yeye, ugomvi mkubwa sana. Badala ya kuzungumzia vipimo tukaanza kuwabembeleza. Mke, mume anamlaumu mke na mke anamlaumu mume, anasema nikienda kwa mume, mume anataka tufanye mapenzi, wakati ile period iliyotuambia tusubiri bado.
Bado.
Sasa maana kutoa hivi, kwa sababu mimi sitengenezi kipimo, wala ningetengeneza si ningeruhusu vipimo vyangu vifanye kazi, kwa sababu ingeonekana
Yaani mtihani wake katunga yeye, max katoa yeye, alafu kafaulu.
si anajitengenezea mwenyewe, anayo kila kitu yeye, anajifanya max anatoa yeye, kafaulu. Sasa vipimo hivi vinatoka kwa wanaotengeneza, na bahati nzuri kampuni ambayo mimi nanunua hivi ni hapo, yani niweke hata hapo mtu anaweza akaiona. Lakini kinachonishangaza mimi kwa Watanzania, kwa nini umesoma unatoa kitu ambacho hakiko sawasawa nawe ni msomi? Hicho ndio kinachonishangaza. Na kwa wagonjwa kinachonishangaza, kwa nini unakubali kufanya kitu ambacho hakiko right? Hichi ndio kitu sijapata jibu lake kwa Watanzania, sijapata jibu lake kwa wasomi wa Tanzania. Unaenda hospitali, mtu kavaa koti, anaongea kizungu kuliko kindamba, anakupa kipimo hichi kinasema hivi, hichi kinasema hivi, anachanganya, anakupima. Na wewe unakubali. Alafu unaniuliza Msigwa nikapime lini au niende hospitali gani? Mimi raundi yangu ni mwezi ule wa 3 kisha na kuruhusu, ila kipindi hichi ambacho tunakutizamia usifanye mahusiano na mtu yoyote mpaka ile period ya miezi 3 iishe.
Window period.
Iishe ikiwa salama. Sasa ndio unaweza binadamu unaweza kukutana na mtu ukaona do roho imekuripuka na wala mimi na huyo, ukashindwa hata kudhibiti hisia zake bila kupimwa na nini, kwa sababu mwanadamu huwa na huwezi kumdhibiti. Ndio kisa cha kutaka kuwaingiza watu kwenye programu ya pili. Sababu programu ya pili nitaanza kumfuatilia mtu kila baada ya miezi 3 au 6. Bwana upo tupime tena tuangalie. Lakini mtu akishakuwa kama hivi, hii tunaona mpaka sasa hivi tuna dakika 1 na sekondi 10, dakika 1, dakika 12 na sekondi 15 bado ni negative. Na hela zangu hujanipa, lakini tuzungumze mambo 10 10. Kwa hiyo mimi ikishafika ile miezi 3 ya kuangalia mstari bado uko hivi, lakini usikutane na mtu humu katikati mpaka ile miezi 3 iishe. So tuna search kwenye damu, je, kuna chembe yoyote ya kirusi iliyobaki? Ya kwanza. Je, unaweza ukapokea maambukizi mengine? So dawa ni gharama, utengenezaji na vile vile muda na nini.
Pia kutumia
Na kutumia. Unajua wakati mwingine inabidi uwe makini, ufuatilie taratibu za kutumia wakati una mihangaiko yako kutafuta riziki. Kwa hiyo ni vitu bora ujibane miezi yako mitatu, ukimaliza ukiwa huru unakuwa huru moja kwa moja, kuliko kuwa unatizama au mwenye da ngoja nitizame.
Kwa muda mrefu.
Kama wewe una hofu da nimepona kweli, si sijapona, hiyo nayo ni tatizo. Tatizo maana inakutafuna pasipo wewe kujijua. Mimi mkataba wangu nimeahidi ni mstari kupotea. Kwa hiyo mstari ukishapotea sina mkataba mwingine na mgonjwa. Naamini mstari ukiwa haupo basi virusi hamna, na kama virusi hamna hauna sababu ya kula karanga kila siku. Sasa hiyo ni mapenzi yako tu au hofu yako, mimi hainihusu kwa sababu hiyo ni mtazamo wa mtu. Kuna mtu mi fulani hata akikosea vipi, fulani bwana wangu bwana, mtihani tu au bahati mbaya. Sasa mimi siko hivyo. Mimi swali langu ni moja, bado dakika moja, labda nitaongeza dakika zingine 5 ambazo hazina tija, lakini tutaziongeza. Lakini swali langu kwako ni moja tu. Baada ya kukuta negative hadi leo tu, hii negative ya pili umesema ni kipindi cha muda gani? Hilo tu ndio swali langu kwako, sina swali lingine.
Kipindi
Negative ya kwanza na hii hapa
negative ya kwanza ilikuwa tarehe 6 mwezi wa 5.
mwezi wa 5
Na sasa hivi tarehe 28 mwezi wa 5, kama siku 22.
kama siku 22.
Ambapo ratiba ilikuwa tuonane tarehe 24 ya mwezi wa 5 kutoka tarehe 24 ya mwezi wa 4. Sema tu hapo katikati nilipita hapo, nakumbuka ilikuwa tarehe 6 na hii tarehe 24 ya mwezi wa 5 hatukuwa na equipment, kwa hiyo ilibidi tu extend mpaka leo tarehe 28 ambapo tumepata vifaa tiba.
Okay. Sasa mimi kwangu mimi nitahesabu hii ni ya kwanza. Yeah. Kuna mwezi mwingine wa kuhakiki, mwezi mwingine wa kuhakiki
Kwa maana hiyo tutaenda hadi mwezi wa 7 sasa.
hadi mwezi wa 7, lakini dawa lazima utumie mara moja. Dawa utumie mara moja mpaka ile tarehe itakapofika. Tukimaliza pale negative basi.
Kwa mfano A 49 na 45. Labda naweza nikachagua moja ninywe asubuhi, nyingine ninywe jioni.
Hapana, bora uzinywe zote pamoja.
Zote kwa kama ni asubuhi ni asubuhi tu,
Ni asubuhi, kama ni jioni ni jioni, lakini mimi napendekeza iwe asubuhi.
ni jioni.
Yaani unakunywa maji saa 12 lita moja. Naongeza dakika hizi, dakika zetu zimeshia saa 15. Saa 12 asubuhi unakunywa maji lita moja. Saa 1 unakunywa Charmin tea, saa 2 4A9, saa 3 4A5. Ukishakunywa asubuhi huku kote mpaka kesho asubuhi kunakuwa hakuna tena dawa, kwa ushauri wangu. Lakini kuna mtu anasema na mimi kutokana na ratiba yangu nitakunywa jioni. Hiyo sasa ni yeye. Lakini ushauri wangu asubuhi pale unapozinduka pale mpaka saa 3.
Pale akili ndo inakaa vizuri, get body na get momentum.
Baada ya hapo unaingia kwenye mambo yako sasa.
Bwana, kusema kweli kwa hospitali zetu wanaviamini sana Unigold.
Sio tatizo.
Na mimi nilikuwa naambiwa hivyo hivyo, bwana, hii ndo hata nilivyofanya research yangu, hii ni gold ndo, lakini ni uzezeta tu, kwa sababu ukitizama, ukitaka ujue kama ni utahira, wewe ukifungua Unigold imezidi sentimita 2 ya ujazo wa hichi kipimo kingine ya ile dawa.
Habari mjini.
Na ukitaka uone ile dawa ni moja, ukidondosha maji kwenye Unigold, ukadondosha maji kwenye hichi kipimo ambacho wanasema si cha uhakika sana, utaona vyote vinatembea kwa kasi moja na inaandika negative kwa amna moja.
SD, SD.
Sasa ukiweka dawa kwenye hii Unigold itachukua kidogo muda fulani tofauti na hii, kwa sababu hii ni ndogo, hii ni kubwa. Sasa kwa sababu sisi ni tumeweka tu ile round kilivyo kile na hichi kwa tofauti, lakini dawa ndani umeshindishana ujazo tu. Lakini Unigold chupa lake ni ndogo. Kwa nini chupa yake iwe tofauti? Hilo jambo la kwanza. Kwa nini vipimo viko 50, maji hayatoshelezi chupa 50?
Yani mimi ningeshauri kwa Unigold wangefanya kama hivi, yani kinakuja na maji yake tu one, yani single use, yani kama kitu
Sasa mkienda hospitali simwashauri, mimi namshauri nani?
ya wewe watu
Mimi sikubaliki na jamaa, ni basi hawana la kunifanya. Wanitafutia sehemu moja nitereze basi.
uangukie pua waanze kukosoa.
Mkie pua waanze kunikosoa, lakini kitendo hichi cha kumfanya mtu awe na mstari mmoja kinawakera kweli.
Na wao nimefuatilia sana kwenye maelezo yako mengine, wao wanasema kuna kile kitu kwamba lazima sijui labda unafanya antijeni zisionekane kwa muda huo, au wadudu watakufa baadaye wataamka tena. Sasa ukiangalia sana hai make sense.
Dakika 20 imeisha. Haya bwana.